Baraza la Habari Tanzania MCT pamoja na taasisi ya Twaweza leo Juni tarehe 3 wametembelea na kuzungumza na wanafunzi wa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma. Na hapa Saumu Mwalimu ambaye ni kaimu meneja wa programu anafafanua lengo la ujio wao.
Salaam. Na malengo yetu hasa ni katika kuzungumza na wanafunzi hawa ambao wanasomea masuala ya habari na mawasiliano ya umma, kuwaeleza juu ya sekta ya habari ilivyo kwa sasa hivi, ili angalau kwa wale ambao wako mwaka wa mwisho kwenda kumaliza elimu yao ya shahada ama diploma ama ngazi yoyote ile, wajue basi huko kwenye sekta kuna nini, fursa zilizopo na changamoto zilizopo, ili wajiandae wakijua kabisa kwenye sekta kuna nini na matarajio yao yawe vipi.
Kufuatia kukua kwa teknolojia duniani, Anastasia Lugaba ambaye ni mkurugenzi wa idara ya utetezi kutoka Twaweza Afrika Mashariki amewashauri wanafunzi kuwa na ujuzi wa kufanya vitu mbalimbali ili kuingia katika soko la ajira nchini na duniani kwa ujumla.
Ili mwanafunzi aweze kufanya vizuri katika sekta hii, ni lazima ajiongeze, kwa Kiswahili wanaita, yaani ni lazima aweze kuwa 3 au 4 in 1 kwa lugha nyepesi. Kwa mfano, kwenye vyombo vya habari tunahitaji mhariri, tunahitaji mwandishi wa habari, tunahitaji labda editor, I mean designer wa graphics na kadhalika. Kwa hiyo mwanafunzi ni muhimu aweze kumudu hizi fani zote.
Kwa upande wao, wanafunzi walioshiriki mafunzo hayo wameeleza namna walivyonufaika kupitia mafunzo hayo, ikiwemo kufahamu changamoto katika tasnia ya habari na kushauri mamlaka husika kutatua changamoto hizo.
Kupitia hizo changamoto ambazo wameziainisha, mimi kama mwandishi wa habari ama kama mdau wa mawasiliano, kuna vitu mbalimbali ambavyo nimejifunza kwamba ninapoingia katika tasnia ya habari kuna changamoto ambazo lazima nitakutana nazo, na mimi kama mwandishi wa habari ama hata baadaye nikija nikamiliki chombo changu cha habari, kuna vitu ambavyo natakiwa nihakikishe kwamba watu nao waajiri ama katika tasnia yote nayokuwepo, hata kama nitakuwa ni mwajiriwa, nahakikisha kwamba vile vitu naweza kukabiliana navyo na naweza kusonga mbele.
Mimi kama mwanafunzi ambaye nimeshiriki hii semina iliyofanyika leo hapa, nimejifunza mambo mbalimbali kama vile mambo ya uhuru wa waandishi wa habari na kivipi tunatakiwa tupambanie katika sekta yetu, kwa sababu fursa zipo, lakini unatakiwa wewe kama mwandishi uzipambanie.
Nikiripoti kutoka Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma, mimi ni Ramadhani Fupi, Mlimani TV, elimu kwanza.